Kuhusiana na kuongeza kipato kwenye maisha yako. Kuongeza kipato. Somo letu linaitwa Ongeza Kipato Chako. Naamini kila mtu anaona kule mbele, kwa sababu wako watu wengi ambao wameshindwa kuongeza wigo wa kile wanachokipata. Na nikisema kuongeza kipato, kuna tafsiri mbili za haraka nataka uzifahamu. Ya kwanza ni kuongeza unachopata katika kile kile unachofanya sasa hivi. Unauza kitu, ni mjasiriamali, unatoa huduma, unafanya kazi. Kuna namna unaweza ukaongeza kipato chako katika kitu hicho hicho unachokifanya, na leo nitakufundisha. Au kuongeza kipato, tafsiri nyingine ni kuongeza vyanzo vya mapato. Waingereza wanasema income streams. Unaongeza vyanzo vingine. Nacho chanzo, pengine nimeajiriwa, pengine nafanya biashara, pengine nafanya kitu fulani. Sasa nawezaje kuwa na kipato cha ziada kuliko kile ambacho ninacho sasa hivi? Hiyo ndio tafsiri nyingine. Sasa somo hili mimi ninalifundisha kwa sababu liliniletea kwanza mimi mwenyewe matokeo. Mimi nilikuwa mwajiriwa, nilikuwa nimeajiriwa na shirika la Umoja wa Mataifa linaitwa UNESCO. Nilikuwa nalipwa vizuri. Lakini nilipopata mawazo ya kufanya kitu cha kwangu, nakumbuka moja ya sentensi niliyokuwa naambiwa akiwemo bosi wangu ambaye hakuwa Mtanzania, ni kwamba hakuna kitu unaweza ukafanya nje ya hapo ulipoajiriwa ukapata pesa nyingi kama unazopata sasa hivi. Lakini wakati huo nilikuwa tayari nimeshapata maarifa, vitu gani naweza nikavifanya na mbinu gani naweza nikazitumia. Lakini leo ninapozungumza, kipato ninachokipata ni kikubwa sana kuliko kile ambacho nilikuwa nakipata wakati nimeajiriwa nalipwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nimeweza kutumia hizo kanuni zikaleta matokeo kwenye maisha yangu, na nimekuwa ninazifundisha na watu wamezitumia, zimewaletea matokeo. Na ndio maana leo na uhakika wewe ukizielewa ukaanza kuzifanyia kazi, zitakuletea pia matokeo. Unaweza kuongeza kipato katika maisha yako. Tuko pamoja jamani? Sasa nataka nianze na sentensi ambayo nimeandika pale ambayo inasema, mafanikio ya kifedha hayatokani na kiwango unachopata, bali maarifa ulionayo kuhusiana na fedha. Mafanikio ya kifedha hayatokani na kiwango unalipwa kiasi gani, au unapata shilingi ngapi kwa mwezi au kwa siku, au namna yote unaweza kusema, hayatokani na hicho kitu. Mafanikio ya kifedha yamefichwa katika maarifa ulionayo kuhusiana na fedha. Duniani hapa kuna elimu za aina nne. Aina ya kwanza elimu tunaita scholastic knowledge, au kwa Kiswahili ni elimu ile ya kujifunza kuhesabu, kuandika na kusoma. Hiyo ndio aina ya kwanza ya elimu. Aina hii ya elimu watu wengi sana wanayo, na pengine kila mmoja wetu ana fursa ya kuipata hiyo elimu. Lakini elimu hii haiwezi kukufanya wewe ufanikiwe kifedha au ufikie malengo makubwa ya maisha yako. Aina ya pili ya elimu tunaita professional knowledge, elimu ya kitaaluma. Mtu anaposema mimi daktari, mimi mwalimu, mimi banker, mimi mhandisi, hiyo ni professional knowledge. Sasa professional knowledge ina mipaka yake. Kuna kiwango utafanikiwa, alafu kuna kiwango utakuwa na ukomo, huwezi kuvuka juu ya hapo. Na ndio maana leo unaweza ukakuta kuna profesa yuko chuo kikuu anafundisha, amesoma, ana PhD ya biashara, lakini hakuna biashara anayomiliki. Au unaweza ukakuta mtu ana masters ya entrepreneurship, amesomea degree ya pili ya ujasiriamali, ana karatasi ndani ya bahasha, anatafuta kazi. Kwa nini? Professional knowledge ina mipaka yake. Kuna kiwango hutaweza kufanikiwa. Elimu ya tatu inaitwa personal development knowledge, elimu ya kujitambua wewe, kutambua nguvu zako, kutambua uwezo wako, kutambua unachoweza kufanya, kutambua kuhusiana na ndoto zako, kutambua kuhusiana na kuweka malengo, Kutambua kuhusiana na nidhamu ya katika maisha. Hiyo ni elimu ya tatu ambayo pia hatufundishwi darasani. Ndio maana leo kuna watu wengi, kwa mfano mlioko hapa, wala huhitaji kunyosha mkono, lakini mko watu wengi mko hapa ambao mnafanya kazi ambazo hamzipendi. Unasema mimi ningepata kazi nyingine, kazi nimejishikiza tu kwa sababu nipate mshahara. Kwa nini? Hakuna aliyewahi kukufundisha kwamba unatakiwa usomee kitu unachokipenda. Umejikuta tu mazingira na mambo yametokea huko unafanya kitu ukipendi. Ndio unakuta mtu ambaye alikuwa anapenda awe civil engineer labda au mechanical engineer, mtu wa vyuma vyuma, unamkuta ni nesi hospitali. Akikuchoma sindano una feel kabisa huyu mkono wake wenyewe anavyotumia hakutakiwa hata awe nesi huko hospitali. Kwa hiyo tuna watu wengi ukienda maofisini wanachukia. Kuna watu wanaamka asubuhi, akiamka tu anasema Jumatatu tena imefika. Kwa nini? Si kitu anakipenda. Na watu wengi leo wanaumwa, kwa mfano magonjwa ya moyo mengi ukitrace, watu wengi sana wanaumwa kwa sababu wanaishi maisha ambayo hawayapendi, hawana furaha na maisha yao. Lakini hawezi kufanya kitu kingine kwa sababu ukifanya kitu kingine unasema nitaachaje, nitapataje kipato? Kwa kumbe tatizo linarudi kwenye nini? Kipato. Na ndio maana tunajifunza hili somo. Ukitaka kujua kwamba kama unachokifanya unakipenda au ukipendi, ni swali rahisi sana naweza nikakuuliza. Leo nikikwambia nitakupa pesa zozote unazozitaka na utaishi maisha yote unayotaka. Ukisema mimi bwana nataka unilipe milioni 200 kwa mwaka, I mean kwa mwezi, au milioni 500, mimi nakwambia nitakupa. Ukisema nataka niishi sijui uzunguni, nijengewe nyumba kubwa, utapata. Nataka niwe nasafiri kila wiki naenda nje ya nchi, utapata. Alafu nikakwambia kama vitu vyote nitakupa, wewe utachagua kufanya nini kwenye maisha yako? Yaani chagua kitu ambacho utakifanya si kwa sababu kinakupa pesa, kwa sababu pesa unazo. Kitu gani utakifanya kwa sababu unakipenda? Utachagua nini? Hebu muulize jirani yako, wewe ungechagua nini? Kuna mwingine anasema mimi ningelala tu, yani ningelala tu. Huo ni uvivu sasa. Utalala siku ngapi? Utachoka. Si unajua hata kulala kunachosha, eh? Ya, lakini hili swali linakusaidia kujua kwamba kama utachagua kitu tofauti na unachokifanya sasa hivi, tafsiri yake ni kwamba unachokifanya sasa hivi sicho kitu unachokipenda sana. Kuna kitu unachokipenda zaidi ya hicho, ile unashindwa kukifanya kwa sababu una limitations, kwa sababu kuna vitu vinakuzuia. Aina ya nne ya elimu inaitwa financial knowledge, elimu ya fedha. Elimu ya fedha. Na tutakachojifunza leo ni moja ya elimu ya fedha ambazo unahitaji kuzijua. Sasa elimu ya fedha ni pana sana, na ni bahati mbaya sana hatufundishwi. Kwa mfano, ukiwa nyumbani, ukiwa na mtoto mdogo, ukaweka hela mezani, akawa anaishikashika au anachukua, mara nyingi tunaanza kusema huyu mtoto atakuja kuwa mwizi. Sisi tunamwambia hivyo watoto. Hatupendi watoto wajihusishe na hela. Unakuta mtoto mpaka anamaliza sekondari hajafundishwa kubudget, kuweka budget, hajui. Hajui hata baba yake kama anafanya biashara, anafanya biashara gani, hajui. Hajui anaingizaje pesa, hajui chochote. Na tunafikiri kwamba anasema mtoto ukianza kumzoesha hela bwana ni matatizo. Sio kweli. Ukimfundisha sahihi atajifunza kwa usahihi. Nitatolea mfano mdogo sana. Mimi wakati nasoma nilisoma na baadhi ya Wahindi shuleni kwetu. Tulikuwa tukitoka shule, tumemaliza shule ya msingi, tunarudi tumemaliza masomo, tukienda nyumbani, mimi nikishabadilisha nguo na wenzangu, kama hatuendi tuition, tutaenda kucheza mpira. Watoto wenzetu wa Kihindi wakishatoka shule wanaenda wapi? Wanaenda dukani kwa babao. Kama anauza spare za magari, kama anauza duka la nguo. Akifika mteja, babake amekaa nyuma kwenye kona na meza. Mtoto ndio anayeongea na wateja. Atakuuliza unahitaji nini? Na utamshangaa mtoto mdogo anajua bei za kila kitu, anajua kurudisha change, anajifunza customer care, anajifunza negotiation, kujadiliana na watu nipunguzie bei, anajifunza kila kitu. Huyu mtoto atakapomaliza shule akipewa milioni 1 na wewe wa Kiswahili tukakupa milioni 20, wewe utapata hasara, afu atainuka. Tatizo sio fedha, tatizo ni ufahamu juu ya fedha. Tunaelewana vizuri jamani? Na ndio maana lazima tujifunze kuhusiana na masuala kuhusiana na fedha. Mimi nimesoma mambo ya biashara Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Degree yangu ya kwanza ni ya mambo ya biashara na uongozi, na nilisoma accounting, uhasibu, ingawa siku practice. Sikumbuki somo ambalo nilifundishwa kuhusiana na personal finance, na classmate wangu yuko hapa.
Sijui kama labda mimi nilitoroka hilo darasa, lakini sikumbuki kufundishwa na mwalimu kwamba unawezaje kuwa na pesa za kwako ukazizalisha zikawa nyingi. Sana sana tulikuwa tunafundishwa namna gani ya kuwa mhasibu mwaminifu, kutunza fedha za wengine. Sasa utazeeka unatunza tu fedha za wengine? Unapelekwa shule kwenda kutunza fedha za wengine? Tunatakiwa tupelekwe shule tujifunze kutengeneza fedha zetu wenyewe. Sasa umaskini kwenye kila familia, hata ambaye unamuona tajiri leo, kuna siku katika familia yake walikuwa maskini. Lakini kwenye kila familia lazima atokee mtu mmoja anayebadilisha historia ya familia yake, na mtu huyo kwenye familia yenu ni wewe. Hakuna mtu mwingine anaweza kufanya hicho kitu. Kwa hiyo lazima ufanye maamuzi kwamba katika familia yangu mimi ndiye niteke, kwa sababu lazima awepo mtu ambaye anaweka mstari kwamba bana, kuanzia hapa kuvuka kuendelea, umaskini utakuwa umeishia hapa. Hakuna mtu mwingine anaweza kufanya zaidi ya wewe ambaye unanisikiliza leo. Sasa una kazi kubwa ya kufanya. Kwa nini? Kwa sababu hii. Maisha ni kama mbio. Baba yako au wazazi wako walikuwa wanatakiwa wakimbie kwa kiwango fulani, wakimaliza wakukimbilie na wewe kidogo ile sehemu yako, ili uanzie mbali kidogo kuendelea mbele. Sio kama unaelewa hapo vizuri? Ili wewe unapoanza usianze nyuma sana. Sasa kinachotokea ni nini kwenye familia zetu? Wazazi wangu mbio zao wenyewe hawajazikamilisha. Kwa mimi nikizaliwa nikimaliza tu shule au nimeanza kufanya biashara, kitakachotokea ni nini? Inabidi niwatunze wazazi wangu. Inabidi nisomeshe ndugu zangu. Bado sijaanza watoto wangu. Sijaanza hata kuangalia. Bado mimi mwenyewe sijawa stable. Matokeo yake ni nini? Nakuja mpaka nazeeka, mbio zangu na mimi sijazimaliza. Mtoto wangu naye anaanza kwa kuchelewa. Lakini familia mwingine ambaye alianza mapema, yeye anakuta mwenzake ameshafika wapi? Ameshafika mbali. Sasa asipotokea mtu ambaye anasema mimi nitalipa gharama ya ziada, nitamaliza mbio zilizoachwa na wazazi wangu, nitakimbia za kwangu, lakini pia nitakimbia za watoto wangu. Asipotokea huyo mtu kwenye familia, hiyo familia itaendelea kuwa maskini mpaka Yesu anarudi. Kwa ndio maana leo lazima ufanye maamuzi kwamba mimi nitakuwa wa kwanza kutengeneza historia mpya katika maisha yetu, ili tunapotaja jina la familia yako kila mtu aseme, ajue nani unamzungumzia. Siku moja niliuliza sehemu kabla mzee Mengi hajafariki, nilikuwa kwenye semina, nikauliza watu swali, wote ambao wanamfahamu Mengi wanyoshe mkono juu. Watu wote wakanyosha mkono juu. Nikauliza, mnamzungumzia Mengi gani? Mimi sizungumzii Reginald Mengi, nazungumzia Joseph Mengi, yuko Mtwara, anauza kioski. Kila mtu akacheka. Kwa nini? Kwa sababu tukisema Mengi tunafikiri kama Mengi yuko mmoja. Hata akitokea mtu akasema, unajua mimi naitwa Ferdinand Mengi, unasema jamaa mwangalia ana ndugu yule na Mengi. Yaani unaanza tu kufeel kwamba huyu mtu ana uhusiano naye. Kwa nini? Kwa sababu jina lake limekuwa ni icon. Sasa na wewe jina lako linatakiwa lifike hivyo. Sasa alifiki hivyo tu kwa kuishi tu vyovyote. Lazima ujue tunaojifunza leo, uyaishi, ili kesho tunapotaja jina, hata kama wako wengi, wewe na wewe usimame katika wale wachache ambao watakuwa wanatambulika. Hebu jipigie makofi kwa sababu itafikia hiyo hatua. Okay. Malengo ya leo ni nini? Lengo la kwanza, nataka tupate ufahamu juu ya fedha. Tupate ufahamu fedha ni nini. Ukiwa na tafsiri ambayo sio sahihi kuhusiana na fedha, utapata fedha. Utakuwa unazikimbiza na zenyewe zinakukimbia. Tafsiri ya lengo la pili, tuzifahamu kanuni za pesa ili tuweze kuvutia pesa zaidi. Pesa zinavutwa. Nitakufundisha vizuri. Kanuni ya tatu au jambo lengo la tatu, maeneo unayoweza kupata pesa zaidi. Ni maeneo gani unaweza ukatumia kupata pesa zaidi zaidi ya ile ulionayo sasa hivi? Okay. So pesa ni nini? Nani anaweza kuniambia? Pesa. Kuna mtu ana pesa mfukoni? Wewe unatumia siku yangu una miaka mingapi? Pesa ni nini? Si unajua sio kile ulicho nacho unakijua, eh?
Maana wangapi mna remote nyumbani? Mna remote ya redio au ya TV? Nyosha, mseme wote, kuna wengine hawana. Wenye nao mna remote. Okay. Sasa remote ina button ngapi? Ina vitufe vingapi? Kwa kukadiria kama vingapi? Mwingine anasema 20, mwingine 30. Okay? Tuseme 20. Sisi tunatumia gona, tunatumia vingapi? Cha kwanza kuwasha na kuzima. Cha pili sauti, kupandisha au kushusha. Cha tatu kubadilisha channel. Cha nne mute. Ukitaka kupokea simu. Cha tano tumeshasema kuzima na kuwasha. Mbona unaanza kurudia? Bado tuendelee, tuko 20. Kuforward kama unaangalia DVD, kupeleka mbele, kupeleka nyuma. Cha sita kustop. Cha saba next. Okay, ninachotaka kusema ni nini? Wanapokuuzia TV, kila kitufe kilichopo kwenye remote control kimepigiwa mahesabu ya bei. Ila watu wengi mpaka TV inaharibika, kuna vitufe sio tu hawajawahi kuvitumia, hawajawahi kujiuliza vinafanya kazi gani. Kwa hiyo kuna watu pia wanaondoka duniani hivyo hivyo. Kuna vitu wanavyo lakini mpaka wanaondoka hawajawahi kuvigusa. Na wakienda kwa Mungu, swali la kwanza wanaloulizwa kabla ya dhambi zao, wanaulizwa tumekupa hichi na hichi, lakini hakuna ulichofanya nini, ulichotumia. Sasa pesa pia unaweza kuwa unaitumia lakini hujui ni nini. Pesa ni nini? Tafsiri ya kwanza, pesa ni kitu ulichonacho unachokitumia ili kubadilishana na kupata unachokihitaji. Pesa ni kitu ulichonacho unachokitumia ili uweze kubadilishana upate unachokihitaji. Hiyo ndio pesa. Nikiwa nafundisha, ukinisikiza vizuri, utakuja kuelewa kwamba karatasi ya noti ya benki ya Tanzania ulionayo kitaalamu, utagundua sio pesa kama hivyo unavyofikiria. Pesa ni zaidi ya hiyo karatasi uliyoshika. Na usipoelewa ukafikiri, wale watu wanasema na pesa nyingi benki, nitakuja kuonyesha kwamba hicho unachosema kingi sio pesa kama unavyofikiri. Kuna kitu kingine. Na wanaofahamu ndio maana wakiwa na pesa wapungukiwi, wasiofahamu wakiwa nazo wanazoziita pesa zinapungua. Utafiti unaonyesha kila aliyeshinda bahati nasibu pesa nyingi, milioni 100 na kwenda juu, baada ya miaka 3 mpaka 5 ukiwatafuta wamerudi kuwa maskini, kwa sababu walikuwa wanafikiri zile pesa au kile walichopewa, ile amount waliopewa, kile kiwango baada ya kushinda bahati nasibu ndio pesa yenyewe. Kumbe walikosea, ile sio pesa. Najua inakuchanganya, unasema sasa, utanielewa vizuri ninavyokwenda. Jambo la pili au tafsiri ya pili, pesa ni kile unachopewa baada ya kutatua tatizo la mtu. Ni kile unachopewa baada ya kufanya nini? Kutatua tatizo la mtu. Kadiri unavyotatua matatizo mengi ndivyo unavyopata pesa nyingi. Kadiri unavyotatua tatizo kubwa ndivyo unavyopata pesa nyingi zaidi. Kwa tafsiri nyingine, ukikimbia matatizo unakimbia pesa. Tafsiri ya tatu ni nini? Pesa ni thamani iliyoambatanishwa na kitu inayokupa nguvu ya kupata unachotaka. Pesa ni thamani ambayo tumeambatanishia na kitu. Kwa mfano noti ulionayo, kwa mfano ya shilingi 10,000, kuna thamani iliyoambatanishwa kwenye hiyo noti, ndio maana inaitwa 10,000. Na hiyo thamani ikipotea, okay, mfano mdogo tu hapa labda niseme. Kuna kitu ambacho ulikuwa unaweza kununua kwa shilingi 10,000 mwaka juzi, lakini mwaka huu 10,000 haitoshi. Lazima uongezee nyingine, si ndio? Kwa hiyo ile thamani iliyoambatana na ile 10,000 ndio pesa, sio ile karatasi ulioshika. Kwa hiyo ukiweza kujua namna unavyoweza kuiongeza thamani, basi unaweza kuongeza kiwango cha pesa unapata. Tumeelewana vizuri? Muulize jirani yako, pesa ni nini?
Na hakujibu hata tafsiri moja aliyoipenda zaidi. Pesa ni nini? Okay. Ngoja niwaambie kidogo historia ya pesa ili unapoenda kujifunza kuongeza kipato ikusaidie kirahisi. Pesa ina historia na kuijua historia itakusaidia sana. Imeanzia wapi, imetokea wapi, ikaweje mpaka leo tunaita hii ni pesa. Okay? Sasa kuna awamu kama nne. Hatua ya kwanza kabisa ya maisha ya wanadamu tulikuwa tunasema ni wawindaji na wakusanyaji. Hawa walikuwa wana pesa. Kumbuka tafsiri ya pesa niliyoisema. Hawakuwa na sarafu, hawakuwa na noti, lakini walikuwa na pesa. Sasa katika maisha yao wawindaji na wale wakusanyaji walikuwa wanakusanya matunda ili wale siku hiyo, ili wapate chakula. Walikuwa wanafanya nini? Inakubidi kufanya nini? Mwindaji anabadilishana nini? Chakula anapata wapi? Walikuwa walimi. Historia ya mwanadamu ya kwanza walikuwa walimi. Walikuwa wanalima nini wakati chuma walikuwa hawajagundua, hakukuwa na kitu chochote cha kulima. Walikuwa wanakusanya matunda au wanawinda. Sasa nasema tuseme huyu ni mwindaji, anataka chakula cha siku hiyo. Kuna watu tumesoma Biblia hapa, Esau na Yakobo, si ndio? Sasa Isaka anataka chakula. Mwindaji ili apate chakula cha siku hiyo anatakiwa afanye nini? Aende shambani, amini porini, akawinde apate nini? Pesa ni kile ulichonacho unachokitumia kubadilishana na kitu kingine ili upate unachokihitaji. Mnakumbuka hiyo tafsiri? Kwa mwindaji pesa ilikuwa ni nini? Ni nguvu na ujuzi wa kuwinda. Nikiona makofi namna hiyo, kuna watu tumewaacha na kwa tuko pamoja. Kwa hata kama hujaelewa umeelewa, piga makofi ili tu tuelewane. Narudia tena, tafsiri ya pesa tumeielewa. Awamu ya kwanza ya pesa ni wawindaji na wakusanyaji. Hawa ili wapate chakula. Wewe ukitaka kupata chakula, maharage, mchele, unafanyaje? Unatoa noti mfukoni, unaenda dukani, unatoa kitu ambacho kina thamani, kimeambatanishwa thamani, unapewa chakula unachokitaka. Kwa hiyo umebadilishana. Wao walikuwa hawana hicho kitu. Ili ale inatakiwa amke asubuhi, akimbizane na swala, amue ndio apate chakula cha siku. Nakumbuka kulikuwa hakuna mafriji kwamba nyama itakaa wiki moja. Ikiisha asubuhi tena inabidi afanye nini? Aende kuwinda. Kwa kwake yeye, ukiwa wakati ulikuwa ukimpa, kwa mfano watu wa uwindaji tukiwapa dola milioni 1, jamii kuna watu wanaitwa Wahadzabe. Ukienda kwa Wahadzabe leo ukawapelekea kurungutu la pesa kwa maana 10,000, sio milioni 100, haina maana. Kwao sio pesa, kwa sababu kwa wao pesa ni nguvu na ujuzi. Sasa kuna watu ambao mpaka leo tunapozungumza wamesoma, wanajitambua, wana akili, lakini maisha yao wanaishi kama wawindaji. Utajijuaje kama uko mwindaji? Unatumia nguvu tu na ujuzi kupata pesa. Ukigoma kutoka ndani kwenda kuwinda, unakufa njaa. Najua ni kitu kigumu hicho, lakini ndio uhalisia. Ukiona ukiacha kufanya kazi siku moja, wiki moja, wiki mbili, huwezi kusurvive tena. Tafsiri yake huko katika hatua ya kwanza ya matumizi ya kipato, hatua ya chini kabisa. Na unaweza kuwa una PhD, una degree, umesoma, mjanja huko, tunakuona ni mjanja mjanja sana hata kwenye mitandao unatutishia tishia, lakini wewe ni mwindaji wa kisasa. Hebu mwambie jirani yako, najua wewe sio mwindaji, wewe hauko hatua hii, wewe hauko. Swali ambalo nataka nikuulize, je, wewe bado unaishi mfumo huu wa uwindaji? Kwa hatua ya kwanza ya maisha, pesa ni ujuzi na nini? Nguvu. Hatua ya pili iliyofuata ilikuwa inaitwa mapinduzi ya kilimo. Watu wakaanza kulima. Na hapa pia pesa ilichukua tafsiri fulani. Katika hatua hii ndio kulitokea matabaka tunaita royal classes. Kuna matabaka mbalimbali.
Kuna watu ambao walianza kujimilikisha ardhi wakati huo. Kwa mfano kama leo tunajua ardhi ya Tanzania ni mali ya serikali. Ardhi ya Uingereza ni mali ya malkia. Kwa hiyo royal classes ndio zilianzia hapa kwenye kilimo. Lakini kipindi hiki ndio ndoa za mitaala zilishika kasi sana. Wanaume kuwa wake wengi. Na kulikuwa kuna sababu kwa wakati huo. Kwa sababu ukioa wake wengi unapata watoto wengi. Ukipata watoto wengi una wafanyakazi wengi kwenye mashamba watakao kuzalishia. Ndio ilikuwa sababu yao kwa wao. Tunaelewana vizuri mpaka pale? Okay. Kuna kitu nataka ujifunze hapa. Hapa ndipo ilipoanza biashara ya utumwa. Ilianzaje? Kuna watu walikuwa wavivu. Wavivu wenzao wakati wanalima, wenyewe wanacheza bao. Wenzao wakati wanalima, wenyewe wanakula starehe. Wakati wa chakula na mavuno ukifika, wana mavuno machache. Kwa baada ya muda wanajikuta chakula kinawaishia mapema, hawana chakula. Wanaenda kuomba kwa ambao wamezalisha chakula kingi. Wakienda kuomba, bado wapi bure bwana. Mkitaka mtufanyie kazi moja, mbili, tatu, nne. Wale wakifanya kazi wanaona, kumbe tukifanya kazi tunalipwa namna hii. Hii si ni starehe. Kwa nini tuanze kuhangaika kulima? Wakaanza kuwa watumwa. Ndivyo biashara ya utumwa ilipoanza. Tafsiri yake ni kwamba usipofanya bidii kuwa na cha kwako, utaishi katika mfumo wa utumwa wa kiwango cha pili. Okay? Hapa nguvu na ujuzi waliokuwa nao ulikuwa unazalisha zaidi. Ndio biashara ya barter trade, biashara ya kubadilishana. Kwamba mimi nina peni lakini nahitaji maji ya kunywa. Wewe una maji ya kunywa, unahitaji peni. Tunabadilishana, napata nilichotaka na wewe nakupa kile ambacho umetaka. Hatua ya pili tumeelewa vizuri? Tumeelewa vizuri? Hatua ya tatu, mapinduzi ya viwanda. Mapinduzi ya viwanda pia yalileta tafsiri tofauti inahusiana na mambo ya fedha. Hapa naomba unisikize vizuri sana. Hapa ndipo mfumo wa shule ulipoanzia. Shule haikutengenezwa kukupa mafanikio binafsi. Kwa asili shule haijatengenezwa hivyo. Na ndio maana ukitegemea tu elimu ya darasani ufanikiwe kwenye maisha yako ya kawaida, utafeli. Ndio maana lazima ujifunze hivi vitu tunavyojifunza hapa. Na ndio maana ukitaka kuangalia, ukitaka kuwa mkweli, kumbuka mkutano ambao rais aliita wafanyabiashara. Tafuta wasomi pale walioko kwenye ile mkutano, wachache sana. Nakumbuka aina nne za elimu? Unazikumbuka aina nne za elimu? Ni kwa sababu wengine walipata fursa ya kuitafuta elimu kwa haraka zaidi. Hapa ndipo ulipoanza mfumo wa shule. Mfumo wa shule ulianzaje? Baada ya mapinduzi haya ya viwanda, ugunduzi wa chuma na vitu kama hivyo, ikaonekana kwamba kuna mitambo ambayo watu hawawezi kuitumia mpaka wafundishwe, mpaka waelekezwe. Kwa hiyo wale ambao walikuwa na mali nyingi wakaanzisha mfumo, wakasema sasa hawa watumwa hawa, kwa sababu sasa hivi inabidi tuwatenganishe, wawe watumwa ambao wana ujuzi mzuri na watumwa ambao watakuwa wanafanya kazi manual, zile za kutumwa tumwa tu. Hawa wachache ambao wanaonekana wana mwelekeo mzuri, tuwachukue, tuwapeleke mahali, tuwafundishe namna gani wanaweza wakaja kutufanyia kazi kwenye viwanda vyetu. Lakini bado wakiwa ni watumwa wanamilikiwa na wale. Wakawapeleka shule. Kwa hiyo shuleni walipokuwa wanafundishwa, hawakuwahi kufundishwa kujitambua. Hawakuwa wanafundishwa kwamba wewe siku moja unaweza ukaja kuwa mtu mkubwa, wewe kwamba siku moja utakuja kuwa tajiri. Hawakuwa wanafundishwa hicho kitu. Walikuwa wanafundishwa unatakiwa umheshimu bosi wako, unatakiwa muda wa kuwahi kazini ufike kwa wakati, na unalipwa kiwango tu cha kukusaidia wewe kusurvive, kulipa zile gharama za maisha za kawaida, ulipie nyumba, upeleke watoto shule, ule chakula. Hawezi kukuzidishia sana, kwa sababu akikuzidishia sana atakupoteza. Kwa hiyo ndivyo mfumo wa shule ulivyoanza. Na ndio maana moja ya tatizo la nchi za Kiafrika tulionao sasa hivi, mitaala yetu yote tumeitoa nchi za nje. Na mitaala ya nchi za nje haiwezi kumsaidia Mwafrika kujikomboa, kwa sababu haikuandaliwa kukusaidia wewe kujikomboa. Imeandaliwa kukusaidia wewe kuwa mtumishi mzuri wa bwana wako aliyekupeleka shule. Nanielewa vizuri hapo? Sasa wale watumwa waliokuwa wanafanya vizuri walipokuwa wakifundishwa, wakasema sawa, wanafanya kazi vizuri, tukiwacha waende nyumbani alafu waje tena ofisini, kuna muda hapa uzalishaji unapotea.
Kuna masaa kadhaa anapotea. Kwa nini tusiwajengee nyumba? Ndio mfumo wa quotas za wafanyakazi ukaanza. Wakasema lakini hao pia wamekuwa wanasumbua sumbua, mara mtoto anaumwa anampeleka hospitali. Kwa hiyo tusiwajengee hapa hospitali, tuwekee na bima kabisa, na tuambie msiwe na wasiwasi, mkifanikiwa kumaliza vizuri utumishi wenu hapa kazini, tuna fungu tutakuwa tunawekea, mtakapokuwa mmezeeka tunawapa hilo fungu mkaishi. Ndio mfumo wa pensheni ukaanza. Mfumo wa shule haukuandaliwa kabisa kwa kusaidia wewe kujitambua na kujikwamua kwenye maisha yako. Ndio maana lazima utafute maarifa ya ziada. Tunaelewana vizuri jamani? Mnanielewa vizuri eh? Okay. Kwa hapa ajira ndio zikaanza. Mshahara katika zile awamu mbili za kwanza, mapinduzi ya kilimo na wale wawindaji, haukuwepo mshahara. Mshahara ulianzia hapa. Mfumo wa mshahara ulianzia hapa. Fanya kazi tukulipe mshahara. Okay? Sasa kuna kitu cha muhimu sana nataka nikifundishe hapa, na nitakirahisisha sana ili unielewe vizuri. Kwenye mfumo wa mapinduzi ya kilimo watu walikuwa wanazalisha zaidi wanavyohitaji. Nakumbuka nilisema hivyo. Sasa ulipofika kwenye viwanda kuna kitu cha ajabu sana kikatokea, ambacho kuna point ya muhimu sana ukielewa hapa itakurahisishia sana kule ambako nitakuwa naelekea baadaye. Ikatokea hivi, watu walianza kutumia vitu kama fedha. Kuna watu mmesoma historia hapa. Mnakumbuka kuna watu waliwahi kutumia chumvi kama pesa. Si unajua kuna vita, watu walipigana vita kwa ajili ya chumvi. Hii chumvi unayoitumia wewe kwenye meza leo, chumvi ulikuwa ukipata ile chumvi, unaweza ukaenda kuitumia kutibiwa. Unaweza ukatumia chumvi kupata pesa. Iliyo kutumika chumvi kama pesa. Ukisoma historia utagundua kwamba watu walishia kutumia zile zinaitwa seashells, yale magamba ya kama wale konokono wa baharini, yalikuwa yanatumika kama pesa. Tunaelewana vizuri? Na kujaribu kukueleza uelewe, ili uelewe hicho ulichokishika mfukoni na kilichoko kule benki ni nini, ili upate tofauti, tafsiri tofauti. Sasa kilichokuwa kinatokea ni nini? Mimi nataka kusafiri kwenda Mwanza kununua samaki. Wakati huo sasa dhahabu ndio imeanza kutumika kama pesa. Kwamba mimi nikiwa na dhahabu napima labda gramu 2, gramu 1, nasema dhahabu hii ina thamani ya magunia ya mahindi kilogramu 200. Kwa hiyo unanipa kilogramu 200, mimi nakupa dhahabu. Sasa nataka kusafiri kwenda Mwanza. Ikawa ni hatari kusafiri na dhahabu mfukoni, kwa sababu watu wakijua umesafiri na dhahabu watakupiga, watakuua, watachukua dhahabu. Kwa wajanja wachache wakatokea wakasema, huna haja wewe ya kusafiri na dhahabu, mimi nitachukua dhahabu yako, nitaihifadhi. Nikihifadhi nitakuandikia kikaratasi. Unisikilize vizuri, nitakuandikia karatasi. Kikaratasi hicho kitakuwa kinasema hivi: huyu mtu amenipa dhahabu yenye thamani ya kilogramu 50 za samaki. Kwa hiyo unaweza ukampa samaki, dhahabu yake ninayo mimi, utakapohitaji utakuja kuichukua. Umeelewa mpaka pale? Kwa mimi nachukua karatasi, dhahabu nimefanya nini? Nimeiacha. Naenda nabadilishana na samaki. Yule mtu wa samaki akichukua kile, manake kile kikaratasi sasa kina thamani sawa sawa na dhahabu ambayo yule mtu ameiacha kwa yule mtu. Inawezekana dhahabu gramu 2 mfano. Sasa yeye tuseme ana samaki lakini anataka nguo. Kwa hiyo anaenda kwa mtu wa duka la nguo. Anasema bwana, mimi nina hii karatasi ambayo ina thamani ya dhahabu gramu 2. Nahitaji unipatie nguo. Hii dhahabu ukihitaji, kuna bwana Hussein yuko kule Dodoma ndio ana hii dhahabu, utaenda kuichukua. Kwa ile karatasi ikawa inaendelea kuzunguka na mtu anapata anachokitaka. Mnanielewa vizuri? Ndio maana mpaka leo ukienda kwenye pound ya Uingereza, ukichukua pound ya Uingereza, kuna maneno yameandikwa pale kwamba kuna neno la Kiingereza limeandikwa this is a promissory note. Ni karatasi ya ahadi inayoambatanishwa na thamani ya dhahabu iliyokuwa kule. Sasa baada ya muda watu wakawa wanaona kazi, wanasema hii karatasi mpaka nirudishe nipeleke Dodoma. Ikawa tu inabadilishana mikono sasa. Wewe unahitaji unga, lakini una karatasi, unampa anayeuza unga, anachukua ile karatasi. Akichukua ile karatasi unampa mwingine. Ndivyo pesa unayoshika hiyo ya noti ilivyozaliwa. Sio kama mnaelewa vizuri? Na ndivyo benki zilivyoanza. Kwa sababu baadaye wale watu wakawa wana nguvu sana. Serikali akasema hapana, hatuwezi kuachia watu binafsi wawe na nguvu. Ndio central banks zikaanzishwa, benki kuu zikaanzishwa. Ndio maana kama umesha kusikia zamani Ilikuwa benki kuu inahifadhi dhahabu kulingana na kiwango cha pesa inachozunguka katika mzunguko. Sasa hivi hiyo tumeondoa, tunaita flat money, hamna huo umuhimu. Zimbabwe mwaka 2008 noti ya dola bilioni 50 ilikuwa inatosha kununua mkate mmoja, na noti ya dola bilioni 100 ilikuwa inatosha kununua mayai matatu. Pesa ni nini? Yaani mtu alikuwa akiwa na dola bilioni 50 akienda dukani ananunua mkate huu mmoja. Kwa hiyo unaweza ukasema na milioni 100, usipojua pesa ni nini, unaweza ukaishia kwa maskini. Pesa ni thamani. Ukiweza kuzalisha thamani kubwa, unapata pesa kubwa zaidi. Na nielewa vizuri mpaka pale? Kama naelewa, kunyosha mkono juu. Okay. Tumalizie hatua ya nne. Hatua ya nne tunaita ni teknolojia na ulimwengu wa taarifa. Teknolojia na ulimwengu wa taarifa ndio ambao tunaishi sasa hivi. Ukweli ni kwamba sasa hivi kuna tofauti kubwa sana, kwa sababu sasa hivi pesa imekuwa ni ubongo zaidi ya misuli. Ukitegemea kutumia nguvu zaidi kuliko akili, pesa itakukimbia kila siku. Na kati ya mikakati tutajifunza leo ni namna gani unaweza sasa kuanza kutumia maarifa tutakayojifunza leo ili kuzalisha pesa zaidi. Mpaka pale mmenielewa mapinduzi manne ya pesa? Kila mtu amenielewa? Kama unaelewa mjipigie makofi mengi sana. Asante. Nitakufundisha kanuni za fedha. Kanuni hizi ukiwa nazo zitakuharakishia mafanikio yako ya kifedha. Usipokuwa nazo zitakuchelewesha kufanikiwa kifedha. Kwa naomba uzielewe ili ujue namna gani unaweza ukazitumia. Kanuni ya kwanza inaitwa Northcote Parkinson. Unaweza ukakopi. Hilo ni jina la mtu. Inaitwa Northcote Parkinson Law. Huyu jamaa ni Mwingereza. Yeye na kanuni yake simple sana. Inasema hivi: umaskini sio matokeo ya kuwa na kipato kidogo kwenye maisha. Umaskini unatokana na kutumia zaidi ya unavyoingiza. Umaskini. Mtu hawi maskini kwa sababu ana kipato kidogo. Mtu anakuwa maskini kwa sababu anatumia zaidi anavyofanya nini? Anavyoingiza. Ukitumia zaidi unavyoingiza, humuhitaji shetani yoyote kukufanya wewe kuwa maskini. Huhitaji serikali ya aina yoyote kukufanya wewe kuwa maskini. Wewe utakuwa maskini tu wewe mwenyewe, umeshajichagulia fungu la kuwa maskini. Sasa kuna watu wengi sana ambao wanaishi kinyume na hii kanuni. Wanatumia zaidi wanavyoingiza. Maanake kipato chake ni kidogo kuliko matumizi yake. Kanuni hii inakutaka ufanye mambo yafuatayo. Cha kwanza, tumia chini kidogo ya kipato chako. Tumia chini kidogo ya kipato chako. Kwa nini? Ili upate akiba itakayokusaidia kuwekeza au kuweka akiba ya kufanya mambo mengine unataka kwenye maisha yako. Cha pili unachotakiwa kuzingatia kwenye kanuni hii, kipato chako kiongezeke kwa kasi, kipato chako kiongezeke kwa kasi kubwa kuliko matumizi yako yanavyoongezeka. Yaani kuna watu ambao akipata tu ongezeko, biashara yake imeongezeka mapato au mauzo kwa 50,000, unashangaa kipato chake anakiongeza kwa, matumizi yake anaongeza kwa 200,000. Sasa kanuni hii inakataa. Ukifanya hivyo utafeli. Na ndio maana kupitia kanuni hii, kitu kimojawapo, lazima uwe mtu ambaye una budget kuhusiana na maisha yako. Budget. Kuna mtu mmoja anaitwa Stanley Danko, walifanya utafiti, wameandika kitabu kimoja kinaitwa The Millionaire Next Door. Millionaire Next Door ni kitabu kinachoelezea kulikuwa kuna jamani milionea wa dola za Kimarekani ambaye kwa tungemuita ni bilionea.
Lakini alikuwa anaishi kwenye makazi, gundua kwamba jamaa kumbe ni tajiri sana baadaye sana. Kwa hiyo wale jamaa wakafanya utafiti kujaribu kumuuliza aliweza kuishije namna gani. Kitu cha kwanza alichokisema, mimi ni maisha yangu yote yanaongozwa na bajeti. Kuna watu mko hapa nikiwauliza mnatumia vocha kiasi gani kwa mwezi, hamjui. Nikikuuliza una bajeti ya kununua nguo ya kiasi gani, hujui. Nikikuuliza chakula chako kinagharimu kiasi gani kwa mwezi, hujui. Kama hauna majibu ya hayo maswali, umeshajiandikisha katika shule ya maskini na ada unalipa mwenyewe kwa hiari yako. Cha kwanza, lazima uwe makini na matumizi yako ya fedha kwa kutumia kanuni ya Northcote Parkinson. Kuna mtu amenielewa vizuri? Kanuni ya pili ni kanuni inatokana na mtu anaitwa George Clason. George Clason alifanya utafiti wake muda mrefu sana, miaka mingi sana, mwaka 1926, na ameandika kitabu nakiona hapa, kimoja kinaitwa Tajiri Mkubwa wa Babeli. Kipo cha Kiingereza pia kinaitwa The Richest Man in Babylon. Nafikiri viko pale nyuma pia. Ni moja ya kitabu kizuri sana cha mambo ya fedha. Akasema hivi, ili ufanikiwe kifedha, kila pesa unayoipata katika maisha yako lazima kuwe na kiwango ambacho unakiweka pembeni kwa ajili ya uwekezaji. Bila kujali unalipwa 20,000, unaingiza 5,000 kwa siku, unaingiza 10,000 kwa siku, unaingiza 1,000 kwa siku. Lazima uwe na kiwango unachokiweka pembeni. Ukiona kwako ni ngumu kuweka akiba, tafsiri yake ni kwamba safari ya mafanikio ya kifedha imekushinda. Lazima uwe na kiwango. Na ana kanuni yake moja nzuri sana ambayo mimi nimeitumia kwenye maisha yangu. Inaitwa pay yourself first. Jilipe wewe mwenyewe kwanza. Unajilipaje? Kila fedha unayopata hakikisha kuna asilimia. Leo nilikuwa naongea na mtu mmoja alikuwa amenipigia simu ananiomba ushauri, amesoma kitabu cha Timiza Malengo Yako, kwa hiyo akawa anaeleza jinsi ambavyo kimemsaidia na nini. Kwa akawa ananiuliza swali, nifanyeje sasa kwenye masuala ya kusave na kuwekeza fedha? Nikamwambia usio na haraka. Anza asilimia ndogo tu. Wewe sema kwenye kipato changu mimi nitakuwa naweka asilimia 5 tu ya fedha yangu. Hakuna raha unaweza ukaipata kama kujua una hela iko mahali. Aidha umewekeza, nitawaambia baadaye maeneo unaweza kuwekeza. Hiyo ni raha. Yaani kujua kwamba hauna hela ni stress. Yaani yenyewe tu ni stress. Kabla mtu haja kustress. Kuna watu yani wanachukia watu wengine. Unaweza ukamsalimia kawaida. Wewe nini bwana kusalimiana salimiana asubuhi asubuhi sasa. Kumbe tatizo kipato. Kuna watu kwenye mahusiano yamekuwa ni shida kwa sababu ya kipato. Si unajua hicho kitu? Unaongea kitu unasema unanidharau kwa sababu mimi sina hela. Kumbe ni inferiority tu complex imetokana na yeye kujua kwamba ana nini. George Clason anasema kila unapopata hela, na hiyo kanuni mimi naitumia mpaka leo. Ipiano yuko hapa anafahamu. Kila fedha nikaenda kwenye seminar nikafundisha, nikalipwa pesa zangu pale. Kuna asilimia sigusi. Kwanza wakati napanga bajeti yangu, hiyo haihusiki kwenye bajeti. Kwa kama naenda nalipwa milioni 2, najua kabisa 300,000 sio ya kwangu. Mimi najipigia mahesabu, ile hela ya kwangu ni milioni 1 na laki ngapi? 7. Ile nyingine sio ya kwangu kabisa. Nikichukua kuna mahali naenda kuwekeza, kufanya uwekezaji. Nitakufundisha baadaye kutengeneza mfumo wa passive income. Usipoweza hiyo, kuna watu nimewafundisha wanasema, unajua mimi mshahara wangu mdogo, unajua mimi biashara yangu haifanyi kazi haifanyi vizuri, napata hela kidogo. Ukiona unatoa visingizio hivyo, wewe huna nafasi katika watu watakaofanikiwa kifedha. Huna nafasi. Swala sio kiwango. Hata kama unaweza kuweka 1,000, hata kama unaweza kuweka 2,000. Na mtu ambaye semina ya Iringa basically ndo ameidhamini yeye, ni mmoja wa wanafunzi wangu. Alianza kufanya kuweka akiba mwaka 2000 nafikiri na 16 au 15 kutumia hii kanuni. Juzi alikuja Dar es Salaam. Yeye huwa anasafiri kutoka Iringa kuja kwenye semina zangu ninazofanya kila baada ya miezi mitatu Dar es Salaam. Kila ninapofanya lazima asafiri kuja kule. Alikuwa ameanza kutumia kanuni, akawa anaonyesha, anaongea na pia anamuonyesha statement ya bank ya M-Pesa. Kila siku kuanzia mwaka 2016 mpaka leo hakuna siku imepita hajatuma hela benki kwa njia ya simu. Kuna siku nyingine ametuma 10,000, kuna siku nyingine ametuma 1,000, kuna siku nyingine 500, lakini lazima atume. Sasa akawa anatuonyesha sasa ana milioni 14. Kipato chake ukikiangalia, yani unasema This is impossible. Haiwezekani hichi kitu. Lakini kwa nini? Kanuni. Swala sio ukubwa unaweka akiba kiasi gani. Nisikilize. Swala msingi una mwendelezo kiasi gani wa kuweka. Mko hapa wafanyakazi, mna miaka 5, mna miaka, umeshawahi kujiuliza ungekuwa unaweka 20,000 kila mwezi tangu umeanza kazi, leo ungekuwa na kiasi gani? Kama ni uwekezaji, kama ni hisa, ungekuwa na kiasi gani? Lakini mara nyingi tunataka tupate hela nyingi kwa wakati mmoja, ndipo maisha yetu yabadilike. Kanuni ya kifedha na kwenye kuongeza kipato, hiyo kanuni haipo. Kanuni ya mafanikio ya kifedha, lazima ukubali kila pesa ninayopata niweke akiba kidogo. Nitakueleza hiyo akiba baadaye unakwenda kufanyia nini. Sio kama kuna mtu ananielewa hapa. Okay. Kanuni ya tatu ni kanuni ya mtu anaitwa Warren Buffett. Kanuni hii inasema hivi: ili ufanikiwe kifedha au ufanikiwe kuongeza kipato chako, usifanye biashara ambayo hauijui. Usifanye biashara ambayo hauijui. Fanya biashara ambayo una ujuzi nayo, au kama hauna ujuzi nayo, una mtu mwenye ujuzi anayeweza kukusaidia kufanikiwa kwenye biashara hiyo. Moja ya changamoto kubwa ya Watanzania, wakisikia tu kuna biashara inalipa, hajui hata inafanyaje fanyaje kazi, anauliza inalipa eh? Shilingi ngapi? Kila wiki unaweza kupata 100,000. Acha bwana, hivi hivi tu. Anapeleka hela. Matokeo yake ni nini? Hela zinafanya nini? Zinapotea. Warren Buffett anasema huwezi kufanikiwa kwenye biashara ambayo hauna ujuzi nayo. Kama hauna ujuzi nayo, tafuta mtu mwenye ujuzi nayo ndio ufanye naye biashara hiyo. Usipoweza kufanya, ukiwa unavamia tu biashara kwa sababu eti inalipa. Huwa na msemo wanaambia watu, hakuna biashara inayolipa zaidi, ila kuna mtu mwenye ufahamu anayeweza kufanya biashara ilipe, hata akifanya biashara yote ile itamlipa. Kwa hiyo wewe unaweza ukasema, aise, si mlisikia hapa kuna nani kufuga nani mayai ya kwale. Si watu walifuga sana kwale hapa? Wako wapi? Inalipwa bwana, yani mayai ya kwale achana nayo nini? Hamna kitu tena. Kuna biashara ambayo wewe unasema hutaki kuisikia. Kuna watu mko hapa unasema biashara fulani, ai, sitaki kabisa kuisikia. Lakini kuna mtu ukimwambia atoe ushuhuda anasema katika biashara iliyonitoa ni biashara hii hapa. Tatizo ni nini? Sio aina ya biashara, ni aina ya maarifa unayoingia nayo kwenye biashara. Usianze au kufanya biashara ambayo hauna ujuzi nayo, utapoteza fedha. Kanuni ya nne imetokana na mtu anaitwa Aliko Dangote. Aliko Dangote ana kitabu chake kizuri sana kinaitwa Dangote's 10 Commandments of Money, sheria 10 za fedha za Dangote. Kanuni hii amesema hivi: ili ufanikiwe kifedha, ufanikiwe kuongeza kipato chako, lazima ufanye kitu ambacho una passion nacho, unakipenda. Chagua kufanya kitu unachokipenda. Kwa hiyo swali la kwanza kwenye business idea, unapotafuta kitu cha kufanya kibiashara, swali la kwanza sio biashara gani inalipa. Hiyo ni wrong question. Mimi napigiwa simu na watu wengi. Kuna mtu anakupigia simu, kuna mtu mmoja alinipigia simu anasema, "Ese na milioni 200 benki. Naomba unipe ushauri. Nifanye biashara gani inayolipa?" Nikamwambia hilo sio swali sahihi unalouliza. Swali la kwanza kabisa la kujiuliza, wewe unapenda nini? What are you passionate about? Ukishajua unachopenda, badilisha unachokipenda kuwa sehemu ya biashara yako. Mimi ninachokifanya leo sijasomea, lakini nakipenda. Lakini nimewaambia kwamba kinanilipa zaidi kuliko nilivyokuwa nafanya kazi Umoja wa Mataifa. Kwa nini? Mimi ukiniambia kuongea naweza nikaongea hata wiki nzima. Napenda. Ukiniambia kusoma vitabu nyumbani kwangu na personal library. Kusoma vitabu mimi sihitaji kunihimiza, yani sihitaji kunipa motisha. Hamna. Ni kitu nakipenda. Kuzungumza na watu ni kitu nakipenda. Sasa nimebadilisha ninachokipenda na kifanya nini? Biashara. Sasa kwa mfano, kuna watu ambao Wanapenda watoto wadogo. Wote tunapenda watoto wadogo, lakini kuna watu ambao akimwona mtoto mdogo, yani hawezi, akili yake yote inahama. Simeshakutana na watu wa namna hiyo? Atacheza naye, atamfuata. Huyu sasa akishajua ile passion, anatakiwa afanye biashara inayoendana na passion yake. Huyu anaweza akafanya biashara gani? Anaweza akauza nguo za watoto na hatofeli, na kuhakikishia. Anaweza akaanzisha lishe za watoto. Anaweza akafungua sehemu ya watoto kwenda kucheza. Anaweza akafungua shule ya watoto. Akifanya kitu chochote kinachowahusu watoto, kwa sababu yeye akiona watoto hahitaji kufikiria kupata creativity. Ubunifu unakuja wenyewe kwa sababu ni kitu anafanya nini? Anakipenda. Hii ndio kanuni ya nne ya mambo ya kifedha. Fanya kitu unacho. Kwa lazima ujiquestion, jiulize, hivi mimi napenda zaidi kitu gani? Hakuna mtu ambaye hana passion. Kila mmoja wetu hapa kuna kitu fulani anakipenda. Sasa unatakiwa ubuild biashara yako au njia zako za kupata kipato katika hicho kitu. Kwa mfano, mtu anayependa mpira wa miguu, kupenda tu ile, unajua kuna watu wanapenda mpira wa miguu, lakini kuna watu ambao they are passionate. Yaani anaweza akasafiri hapa akaenda kuangalia mpira Uingereza. Kuna watu wamesafiri wameenda Misri kwa pesa zao kuangalia mpira. Huyu anaweza kufanya biashara gani? Vifaa vya michezo. Si ndio? Anaweza kufungua duka la vifaa vya michezo na atafanikiwa kwa sababu latest anazijua. Anajua ni vifaa gani viko hot kwa wakati huo. Lakini wewe mwenzangu na mimi ambaye hujui habari zozote za michezo, utatuletea vitu hapa outdated. Vitu vimeshapitwa na wakati, watu wameiba bwana, hii ya mwaka jana. Acha bwana, mwaka jana hii. Kwa nimeshaingia hasara. Ushapitwa na wakati kwa sababu sio kitu unakifuatilia. Kingine anaweza akafanya nini? By the way, yule Shaffih Dauda nimeona amefungua duka la vifaa vya michezo. Kingine anaweza akafanya nini? Anaweza akaanzisha sports academy, shule ya kufundisha wana michezo. Kingine anaweza akafanya nini? Ukumbi anaweza akanunua, akaandika ukumbi watu wanafanya wa sherehe. Yeye ukumbi wake akaweka ma screen na maprojector, ikawa ni sehemu ya kuangalia mechi 24/7, mechi zote, ligi zote ziko pale. Kwa sababu anafanya nini? Anapenda. Kitu kingine, kaanzisha redio ya michezo. Si unajua kuna, kwa mfano Abdalla Majura, nilimfanyia consultation wakati fulani. Ana redio. Redio yake inadili tu na sports. Kingine? Chuo cha walimu wa michezo. Okay, ninachojaribu kusema, hakuna passion ambayo haina biashara ndani yake. Hakuna. Chochote unachokipenda kina biashara ndani yake. Tatizo wewe badala ya kutafuta unachokipenda ukigeuze kuwa biashara, unatafuta wenzako walichofanikiwa nacho kiwe ndio biashara yako, utafeli. Tafuta unachokipenda. Useme tu, ase, unaona spare za pikipiki zinalipa. Unasema, kweli bwana, unajua pikipiki saizi hapa Mbeya? Hebu angalia. Wewe angalia, hebu tuhesabu. 1, 2 zinapita. Unaona? Ndani ya nusu saa pikipiki 100. Hao wote wakija dukani kwangu. Hujui zinakopatikana, hujui vifaa vyake. Wewe unakurupuka unaenda kuanzisha. Utafeli. Sio kama mnaelewa jamani? Tumeelewana hizi kanuni nne? Mmeelewa vizuri eh? Hebu jipigie makofi kama mnaelewa vizuri. Okay. So cha pili nataka tujifunze na tujiulize swali, wewe unatumiaje fedha zako? Ukipata pesa, wewe unazitumiaje? Kwa sababu hiyo pia inachangia sana katika mafanikio yako ya kifedha. Na hapa nitakufundisha kitu cha muhimu sana ambacho kama ukiweza kukizingatia kuanzia leo kinaweza kikabadilisha kwa kiwango kikubwa sana namna ambavyo unahusiana na fedha zako. Nina mchoro huko pale. Huu mchoro kwa asili au mwanzilishi wa mchoro anaitwa Robert Kiyosaki, sio mchoro wangu, yeye ndo alichora. Na ana vitabu vyake vingi sana vya kuhusiana na mambo ya fedha. Kuna watu najua mko hapa mmevisoma. Na kitabu kinaitwa Rich Dad Poor Dad, na kitabu kinaitwa Cash Flow Quadrant, kitabu kinaitwa Financial Intelligence. Ana vitabu vingi sana. Ni mmoja wa walimu ambao wanachukuliwa kama ni guru kwenye masuala ya kifedha. Sasa yeye akaja na namna ya kuwaweka watu katika makundi ambayo ni nzuri sana, ambayo inaweza ikakurahisishia. Na ninapoongea naomba ujitafakari, wewe unaangukia katika kundi gani katika haya nitakayokuwa nazungumzia. Kwa sababu baadaye tutakapokuwa tunafanya mazoezi Ili ujue ufanye nini baada ya pale. Tuko vizuri jamani, eh? Kundi la kwanza ni la watu wanaitwa poor people. Hawa hapa maskini. Tunaona? Sasa kimahesabu tuna column mbili hapa. Kuna hii hapa ya juu tunaiona, na kuna hii ya chini. Hii ya juu ina sehemu mbili. Kuna hapa sehemu imeandikwa income au kipato, na sehemu imeandikwa expenses, matumizi. Column ya chini pia ina maeneo mawili. Kuna kitu kinaitwa asset na kuna kitu kinaitwa liability. Kwa tafsiri ya somo la leo, asset ni kitu kinachokuingizia fedha mfukoni na liability ni kitu kinachoondoa fedha mfukoni. Sasa aina ya kwanza watu wanaitwa poor people, watu maskini. Watu maskini wa aina gani? Watu maskini kipato chao, njia pekee wanayoingiza kipato ni kutumia kitu kinaitwa paycheck. Wanalipwa kiwango maalum kila baada ya muda fulani, hawawezi kuongeza kipato chao. Kwa kama anajulikana yeye kwa mwezi analipwa 500,000, kwa mwezi analipwa milioni 2, kwa mwezi analipwa milioni 1, hata kama analipwa milioni 20, lakini kwa kutumia paycheck, manake uko hapa kwa sasa hivi. Cha pili unachotakiwa ukiangalia ni kwamba kila wanachokipata kinaenda kwenye nini? Matumizi. Hakuna kitu kinachobaki. Anavunja kanuni gani? Hebu angalia kwenye daftari lako. Anavunja kanuni gani huyu? Nyosha mkono juu. Anavunja kanuni gani? Nyosha mkono juu. Tuna maiki ikimbizwe pale tumpelekee. Nataka nione kama tuko pamoja hapa darasani. Anavunja kanuni gani?
Kanuni ya George Clason ambayo anasema unatakiwa ujilipe kwanza kabla ya kutumia.
Anavunja kanuni ya George Clason. Tunakubaliana naye? Tunakubaliana naye? Kuna watu wanasema hapana. Haya, mwingine anavunja kanuni gani?
Anavunja kanuni namba 1, Northcote Parkinson.
Ambayo inasemaje?
Inasema kwamba anajua tu kutumia badala ya kutunza.
Aha, okay. Mwingine wa mwisho?
Anavunja kanuni ya George Clason: ili ufanikiwe kipesa, uwe na kiwango unachokiweka pembeni.
Okay, asante. Hebu tuwapigie makofi. Sasa huyo anavunja kanuni mbili. Ya kwanza anavunja Northcote Parkinson. Kwa sababu Parkinson anasema lazima uishi chini kidogo ya kipato chako, si ndio? Lakini kila anachokipata anafanya nini? Anatumia. Lakini cha pili, ukiangalia kwenye matumizi yake hamna sehemu imeandikwa anaweka akiba. Kwa hiyo anavunja kanuni ya George Clason. Sasa kama uko hapa, kila unachokipata kinaishia kwenye matumizi yako ya kawaida ambayo tunaita matumizi muhimu. Nyumba kama bado umepanga, usafiri, kulipa ada za watoto, chakula, mavazi, na haubakiwi na kitu chochote, bila kujali wewe ni mkurugenzi wa kampuni, unaendeshwa na gari, lakini kama wewe unaishi sawasawa na quadrant ya kwanza kwenye elimu ya kifedha, wewe ni maskini. Tofauti ni kwamba maskini wengine wanakaa juani na wanaomba hela, ila wewe unavaa vizuri na kukaa kwenye kiyoyozi, lakini wote status zenu ni maskini. Najua upo hapo, hebu jipigie makofi kwa sababu haupo hapo. Aina ya pili tunawaita middle class. Middle class ndio huko kwetu tunawaita watu matajiri, tukiona tunawatamani, wana maisha fulani kidogo, wameshaendelea endelea kidogo. Okay? Sasa middle class tofauti yao ni nini? Middle class wakishapata pesa, kwanza wanaingiza pesa kwa kutumia job, umeona? Ni kazi kama hawa hapa. Lakini wakishapata pesa hawakimbilii tu matumizi, wanaenda kununua nini? Liability. Nisema liability ni nini? Ni kitu kinachoondoa pesa mfukoni mwako. Kwa hiyo wakishanunua hizi liability, hizi liability ndio zinawasababishia sasa hela zao zile zinaondoka mfukoni. Kwa huku nje hawa watu waga tunaona kama wameshafanikiwa tayari. Kwa mfano, Kijana amemaliza degree yake, amepata kazi benki. Akifika benki wanamkaribisha, anamwambia uzuri wa kufanya kazi benki, unaweza ukakopesha na riba yetu ni ndogo. Anafanya nini? Anachukua mkopo. Akichukua mkopo, haendi kufanya kitu kitakachomuingizia fedha, anaenda kununua liability, anaenda kununua gari. Gari liability kwa nini? Alikuwa hana budget ya mafuta, sasa ataanza kuweka nini? Mafuta. Kulikuwa kuna budget ya bima ya gari, ataanza kuweka nini? Bima. Kulikuwa kuna budget ya kutengeneza gari ikiharibika, sasa itafanya nini? Itaingia mule. Sio kama mnaelewa vizuri? Matokeo yake ni nini? Anakatwa mshahara kwa gari ambalo amelikopa, wakati huo huo gari lenyewe linaendelea kumalizia pesa. Huyu lazima aishie kwenye umaskini. Hahitaji hata akilaumu kampuni, akilaumu uchumi, akimlaumu shetani, hahusiki hapo. Hapo ni kujikemea mwenyewe ili kuweza kubadilika. Sasa hizi liability ziko nyingi sana kwenye maisha yetu. Na kuna mtu tu amepata pesa, sasa ngoja mimi nikanunue iPhone X. Na mimi niwe nayo. Anafanyia nini? Anapiga, kutuma message, kuweka kwenye WhatsApp na kutuonyesha tunapokutana kama hivi kwamba na yeye ana iPhone X. Lakini amepoteza milioni 2, milioni 1.8, ambayo angekuwa na maarifa angeweza kuiweka sehemu ikamletea matunda. Ukiona wewe ukipata fedha unanunua vitu ambavyo havizalishi. Yaani kuna watu hela ikiwa mfukoni inawawasha. Yaani kama vile hela inapiga kelele, nitumie jamani, nitumie, mbona unaniacha tu, nitumie. Yaani atatafuta tu kitu cha kufanya ili fedha iondoke. Hawezi kukaa na hela. Ukijiona uko namna hiyo, manake wewe umaskini unakuita mapema. Kumbuka nilichosema, mafanikio ya kifedha sio kiwango unachokipata, ni maarifa ulionayo katika matumizi unayoyafanya. Tumeelewana vizuri jamani? Aina ya tatu na mwisho ni watu wanaitwa wealth people, watu matajiri. Kwa sababu kuna tofauti kati ya kuwa rich na kuwa wealth. Rich wako wengi sana, watu matajiri. Sasa Kiswahili hatuna maneno mazuri kwa sababu tunatumia neno moja, lakini nitakufafanulia uelewe. Kwa mfano, umesha kusikia wasanii wengi baada ya muda tu unakuta, au wachezaji wa mpira, akishacheza mpira alikuwa mchezaji maarufu, sio wa Taifa Stars, akimaliza baada hapo akiumwa anaanza kuomba michango, kuchangiwa, hana hela kujitibia, hana chochote. Wanamuziki the same. Kwa nini? Kwa sababu wale ni rich people, wana cash, wana fedha wanaingiza, lakini sio wealth people. Kusudi la semina hii sio kukufanya tu uwe na hela nyingi, ni kukufanya utengeneze utajiri unaodumu. Utajiri unaodumu haupatikani overnight, haupatikani usiku mmoja, ni wa miaka mingi sana. Wealth inapimwa kwa muda. Tutajuaje kama ni wealth person? Unaweza kukaa kwa muda gani bila kufanya kazi na ukaendelea kuishi maisha yale yale bila kupunguza chochote? Hicho ndio kiwango chako cha utajiri, ndio unajulikana kama wealth. Kuna wengine hapa ukiacha kufanya kazi ndani ya wiki tu matatizo. Kuna mwingine mwezi ukiisha hajafanya kazi, shida, anaanza kuumwa magonjwa hata ambayo hayapo. Kwa nini? Kwa sababu hakutengeneza hiyo mipango, na tutajifunza baadaye kutengeneza mpango wako binafsi. Sasa hawa wanafanya nini? Kwanza wanapata pesa zao kwa namna tofauti sana. Wanapata pesa kutumia dividend, mapato ambayo yanatokana na uwekezaji kwenye labda masoko ya hisa, interest, labda anakopesha fedha au whatever, rental income, anajenga nyumba kwa ajili ya watu kukaa na wanamlipa, royalties, wanamlipa vitu, kwa mfano labda kama ametoa kitabu mfano, kwa sababu chenye kitaendelea tu kuzalisha, okay? Lakini wakishapata fedha zao hizo wanazipata kutokana na asset. Kwa hiyo wenyewe wakipata pesa yote wanaikimbiza kupeleka wapi? Kwenye asset, vitu ambavyo vinawazalishia fedha. Unajua mimi napenda sana lifestyle ya Wahindi. Na no wonder Wahindi, siku moja nilikuwa namsikia tajiri mmoja wa Kihindi alikuwa anasema, alikuwa kwenye TV. Akawa anasema, mimi sijaanza kutumia hela zangu. Hiyo baadhi yenu mtakuwa mmesha kumsikia. Wala sijaanza kutumia hela za babangu. Sasa hivi natumia hela za babu yangu. Kuna mtu hapa anatumia hela za babu yake? Hata za baba tu hatuzioni. Sasa na wewe wafanye wajukuu zako wajivunie basi.
Tuko pamoja eh? Kwa hiyo wao wanachofanya wanawekeza kwenye asset. Kwa mfano wa kwanza niliwatolea, mimi na access ya kukopa, kijana nimeajiriwa mfano. Kwa naambia watu, kwa nini basi sikukatazi kuwa na gari? Wakati mwingine pengine unaona ni hitaji muhimu. Sasa kwa nini usichukue huo mkopo kweli kanunue gari? Lakini kwa nini hilo gari usilisajili liwe Uber au Taxify? Kwa nini unanunua gari? Ili niweze kuwahi kazini. Hakuna shida. Asubuhi utaondoka nalo, unamwambia dereva wako tukutane ofisini. Utakuwa umezima app yako ya Uber au ya Taxify, utaenda nalo kazini. Kwa sababu ukifika kazini unalipaki kuanzia kama kule Dar es Salaam mtu anafika kazini saa 1, amekaa kwenye foleni saa 1, wakati mwingine mpaka saa 12 gari limepaki tu. Kwa nini wakati huo asichukue mtu aende akakuzalishie fedha? Jioni unamwambia bana, kila jioni saa 12 au saa 11 utakuwa unakuja kulichukua. Kwa hiyo utakuwa gari zimetumia tayari. Weekend kama hutaki unalichukua mwenyewe unalitumia. Lakini ile pesa unayokatwa kwenye mshahara kumbe ingeweza kufidiwa na pesa unayolipwa kwa kufanya nini? Kwa kuwekeza katika Uber au Taxify. Lakini kwa nini watu wataki? Ufahari. Na mimi nionekane na miliki nini? Gari. Huo tunasema ni umbumbumbu wa mambo ya kifedha. Kwa nafanya consultation moja kwenye benki moja hapa nchini ambayo inafanya retrenchment. Na kati ya watu wanaondolewa kwenye nafasi zao ni nafasi za juu sana. Mmoja wa watu anapokea milioni 20 sasa hivi. Lakini wameambiwa ndani ya mwaka mmoja watakuwa phased out, wataondolewa kwa sababu benki haifanyi vizuri. Kwa hiyo anafanya consultation ya pre-retirement, wasaidia kwa ajili ya kustaafu. Huyu mmoja tangu siku ameambiwa kwamba baada ya muda utaondoka kazini, amechanganyikiwa. Ana stress, afya yake imeanza kudorora. Sasa hivi ninavyozungumza tayari anaumwa moyo na amepata kisukari ambacho alikuwa hana. Lakini mtu ambaye analipwa 20 million, milioni 20. Kwa nini amepata shida? Pesa zake zote ukiziangalia amewekeza kwenye liabilities. Hana asset hata moja. Kwa siku atakapoondoka ofisini wanamuaga, ndio siku ya mwisho yeye kuwa na uwezo wa kuzalisha fedha. Inabidi aende akatafute kazi nyingine. Kwa hiyo usipokuwa makini utalazimika kuishi maisha usiokuwa unataka kwa sababu haukuwa na mpango wa kudumu kuhusiana na mpango yako ya kifedha. Tunaelewana vizuri mpaka pale? Okay? So, nataka tujitathmini. Kila mmoja ajitathmini kifedha. Ni piano yuko wapi? Tunahitaji kitabu. Kitabu utakachogaiwa, nenda kaangalia ukurasa wa 64 mpaka 69. Nitakupa muda kama dakika 15 mpaka 20. Nataka ujifanyie tathmini wewe mwenyewe. Sasa hivi vitabu jamani, sio kwamba tunagawa ndio vya kwako. Tunakuazima ili uweze kufanya hili zoezi. Sawa eh? Kwa hiyo kwenye huo ukurasa wa 64 mpaka 69 kuna maswali nimeyauliza. Naomba ujibu maswali yote. Kwa hiyo cha muhimu kwenye yale maswali ni namba utakayopata. Sasa watu wengi wakifanya hili zoezi huwa wanakuwa wadanganyifu. Anaona kama vile nijionyeshe kwamba mambo yangu ni yako safi. Swala hapo sio kwamba nani mambo yake yako safi na nani mambo yake yako vibaya. Swala la msingi ni kujua position yako, kujua nafasi yako. Ukishajua, kwa sababu session ya pili itakayorudi ndio tutaanza kujifunza namna gani unaweza ukatengeneza mpango wako wa kifedha na namna gani unaweza kuongeza kipato. Kwa hiyo itakusaidia sasa kujua ufanye nini. Kwa hiyo jaribu kuwa mkweli kwako mwenyewe kadiri ambavyo unaweza ili upate matokeo ambayo tunayapata.